Hello guys, kuna swali ambalo nimeulizwa, watu wamekuwa wakiniuliza kwamba ni namna gani mtu anaweza akajifunza au ni namna gani mtu anaweza akatumia Zoom meeting, na naomba nichukue nafasi hii kuweza kuelimisha baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu kwa kutumia hii Zoom meeting. Zoom meeting kwanza ni application ambayo ni nzuri sana kwa, inawezekana ni kwa ajili ya kampuni, mtu binafsi au taasisi yote, kama ni kikundi. Zoom meeting ni moja kati ya application ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kufanya, tunasema ni kama majadiliano. Kama ni mtu mko mbali, mnaweza mkaitumia kwa ajili ya kufanya majadiliano ya kitu fulani, na ni kitu ambacho hakitumii MB nyingi sana, lakini vile vile mnaweza mkahifadhi vitu ambavyo mmeweza kuongea kutumia Zoom meeting. Na Zoom meeting unaweza kufanya katika tunafanya kwa mfumo wa video, ni inafanyika kwa mfumo wa video. Na ukiangalia mfano kwa nchi za nje sana sana wanazitumia hizi watu wengi sana. Ukiangalia inspiration speakers, ukiangalia wafanyabiashara wakubwa wanatumia Zoom meeting kwa ajili ya kufanya meeting. Unaweza kukuta na wafanyakazi katika kampuni yake, unaweza kukuta na ni kama ni vikundi wanafanya meeting, mtu yuko kwake, yule mwenyekiti labda yuko kwake pia, lakini unakuta wanatumia Zoom meeting kuweza kufanya tukio, yani kuweza kufanya event yoyote. Wanashangaa kwamba ni wanaongea, lakini at the end of the day ile video ambayo ni wamejadili, wamekuwa na majadiliano, wanaisave. Na uzuri wa Zoom meeting unaweza ukasave kitu ambacho umeweza kukizungumza na ukakistore pia. Kwa hiyo Zoom meeting ni moja kati ya application ambayo ni muhimu sana, hasa kwa wewe ambaye ni mjasiriamali, mfanyabiashara, upo kwenye kampuni, ni mwelimishaji, ni mwalimu. Hii inakuhusu sana kuweza kujifunza jinsi ya kuitumia ili uweze kujua jinsi ya kuweza kushare content zako na watu wengine, kwa sababu ni kitu ambacho ni muhimu sana sana. Zoom meeting ni nzuri kwa ajili ya kushare content, kwa ajili ya kufanya mikutano ya kwenye mitandao, online meeting kama hivi, mikutano ya majadiliano. Na vile vile kama ni una kampuni unaweza kufanya hata meeting, kama umesafiri, umeondoka ofisini, lakini unataka kuweza kuongea na wafanyakazi wako juu ya issue yoyote ambayo inahusiana na kampuni yako, unaweza kutumia pia Zoom meeting kuweza kuhakikisha kwamba jambo fulani linadiscussiwa ikiwa ni live katika mitandao. Kwa sasa leo nataka niweze kuchukua katika hatua kwa hatua niweze kuelekeza ni namna gani unaweza kutumia Zoom meeting na ya kuletea manufaa mazuri, kama ni mwelimishaji, kama ni mwanafunzi, kama ni CEO, au ni inawezekana unajihusisha na kitu chochote kile, au kama unapenda kuweza kutengeneza content ambayo utashare kwenye YouTube au katika magrupu ya WhatsApp au katika mtandao wote ule. Zoom meeting ni kitu ambacho ni kizuri sana na kinaweza kukusaidia. Let us start with the first step. Tuanze na hatua ya kwanza kabisa ambayo mtu ataweza kuizingatia pindi unapotaka kuweza kuwa na Zoom meeting. Kitu cha kwanza kabisa ambacho ni muhimu sana sana ni lazima uweze kuwa na email. Mfano inaweza kuwa ni Gmail au inaweza kuwa ni Yahoo. Na uzuri ukienda katika Google unaweza kaandika tu how to open a Gmail account au how to open Yahoo account, wanakuletea pale process zote, una click link, unaingia, unatengeneza Gmail yako, account yako au Yahoo. Mimi mfano natumia Gmail, natumia kwa ajili ya Zoom meeting. Kwa hiyo Zoom meeting cha kwanza kabisa lazima uweze kuwa na email yako ambacho ni kitu muhimu sana sana. Lakini kitu cha pili ni lazima download application ya Zoom meeting. Application ya Zoom meeting ni moja kati ya kitu ambacho ni muhimu. Kwa hiyo ukiingia kwenye Play Store au kama ni una iPhone utaingia kwenye App Store uweze kuidownload application ya Zoom meeting. Na ukiangalia ina logo yake ya namna hii. Ni muhimu sana kuweza kuangalia maana ziko nyingi. Ziko nyingi sana application za meeting. Hiyo na kilogo cha namna imeandikwa Zoom Cloud Meeting. Hiyo ndio application ambayo naiongelea sasa hivi. Kwa hiyo usiende kwa download application ambayo husiani. Kwa hiyo nenda and then una click sehemu ya kuinstall hapa, itaanza kuinstall katika simu yako. Kwenye laptop with the same applies hivyo hivyo, utaingia kwenye Google utaandika download labda Zoom Cloud Meeting, itakuletea link, utaenda direct ku download moja kwa moja kwenye laptop yako. Kwa hiyo ni simple sana. Lakini pindi unapo download ni kitu gani ambacho huwa kinakuja? Naomba niende direct moja kwa moja kwenye simu niweze kushare na wewe ni kitu gani ambacho huwa kinajionyesha baada ya kuweza kudownload application yako. Kwa sababu mara kwanza unapo download application kuna vitu ambavyo huwa vinajitokeza, kwa hiyo ni vizuri zaidi na wewe ukajua ni kitu gani ambacho kinafuata. Naomba niweze kuweka kitu ambacho kitasaidia pia, maana naomba niongeze kitu niweze kuonesha kwamba muonekano wake huwa unakuwaje ukisha download hii application, ni vitu gani ambavyo huwa vinajitokeza, maana ndio kitu ambacho ni muhimu sana sana. Maana kuna vitu ambavyo ni muhimu utaweza kuvielewa kabla ya kunani ya kuweza kuwa na hii application baada ya kudownload hii application hapa. Kuna kitu gani hapa?
Sawa. Kwa hiyo baada ya kuweza kudownload hii application, kitu ambacho huwa kinajitokeza ni kitu kama hichi hapa. Kitu kama hichi huwa kinajitokeza. Baada ya kuweza download application yako nikaa kwenye simu yako, sasa unapoibonyeza kitu kama hiki kinajitokeza. Kuna hii inaandikwa ni join meeting na kuna hii inaitwa ni sign in. Tofauti gani ambayo kwenye join meeting ina maana kama wewe umedownload application kwa ajili ya kuwa unajiunga na meeting ambazo watu watakuwa wanazitengeneza, basi hii join meeting ndio huwa inakuhusu sana sana. Na unapobonyeza kwenye join meeting itakupeleka sehemu ambayo itakuhitaji uweze kuweka kitu kinaitwa meeting ID. Na meeting ID inakuwa ni moja kwa moja kwamba yule mtu ambaye ameweza kuiandaa hii Zoom meeting ameshakutumia, kwa hiyo utajaza tu pale namba za Zoom meeting unaingia moja kwa moja. Lakini kama ni mtu umedownload Zoom meeting na una lengo la kuweza kutumia ile Zoom meeting kuweza kufanya meeting zako wewe mwenyewe, lakini vile vile ziweze kukusaidia kuweza kuingia kwenye meeting za watu wengine au kuandaa meeting yako. Mfano, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kuambia mimi na download sasa nifanye meeting leo, nataka nifanye next week. Kwa hiyo ni muhimu uweze kuwa na email mara kwanza, alafu usign hapa. Utatumia kwenye kusign in. Na unapo sign in kuna kitu kingine ambacho utakutana nacho, naomba niweze kuelekeza. Naomba niweze kuelekeza hapa ili uweze kuelewa ninachokiongea, maana ni vitu ambavyo ni muhimu sana sana hapa. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uweze kuvizingatia sana kwenye hii Zoom meeting ili sije kukuchanganya. Sije kukuchanganya ukashindwa kuelewa ni nini ambacho unapaswa kuweza kukifanya. Pia ni muhimu sana nikaweza kuelekeza ukajua kitu ambacho utakutana nacho kwenye Zoom meeting. Okay, hii hapa naomba niweze kushare na wewe. Niweze kushare na wewe hapa. Ya, sawa. Kwa hiyo unapobonyeza hiyo Zoom meeting yako baada ya kuweza kuidownload na kuleta kitu kama hiki, si ndio? Nimekuelekeza hapa tofauti ya kwenye join a meeting na sign in. Kuna kitu kama hiki, baada ya kubonyeza kwenye sign in, ukishabonyeza kwenye sign in inakuletea kitu kama hiki. Hapa ndo itabidi ujaze email yako, ujaze password yako and then ufanyaje? Usign in. Lakini vile vile mfano hapo ukishabonyeza sign in kuna kitu kingine hapa. Mfano hapa hii sehemu ya hapa ina maana kama utakuwa ulikuwa una application na ukasema nataka niweze kusign. Hapa kusign hapa ina maana unajisajili kupitia kwenye hii application ya Zoom meeting. Lakini kama tayari una email utakuja hapa, unaona hapo, unaona ninavyoandika ni sign in with, unachagua either usign kwa kutumia Google account yako ambayo ni Gmail au Facebook au SSO. Sasa muhimu ni hizi hapa. Kwa sana sana hapa kama tayari una email, kitu ambacho utaweza kukizingatia ni ubonyeze kwenye Google ambaye tayari tunajua una email. Kwa hiyo ukibonyeza hapa kwenye Google moja kwa moja itakupeleka kwenye kitu kingine, itakuingiza ndani kwenye application uweze kujua sasa. Itakuingiza kwenye application ukutana na kitu kama hiki. Sasa kwenye kitu kama hiki ambacho unakiona hapa, kuna hizi features ambazo unaziona. Hii features mfano start a video, ina maana hapa ni unatengeneza unaanza meeting yako. Start with video meeting. Start with a video ina maana una cancel kuweza kuonekana, lakini it is audio. Hapa kwenye kujoin inamaanisha wewe utajiunga kwenye event ya mtu mwingine. Kama ni mtu mwingine ana meeting na unataka kuweza kujoin, unaweza ukafika ukaingia hapo ukabonyeza ukajaza zile meeting ID ukaingia. Kama ni unataka kuweza kuandaa kwa baadaye meeting, unaiandaa kupitia hii sehemu ambayo ni schedule, ina maana unapangilia ratiba ya meeting yako. Na hapo unapopangilia ina maana moja kwa moja itakusaidia kuweza kutaarifu na wengine ambao labda unaweza ukaalika, unaweza ukacopy hiyo linki ukawatumia watu wengine pia ukawaalika wakajua ni siku gani utakuwa na meeting, and then hiyo siku ikifika, kama utakuwa umebonyeza reminder, ukibonyeza ile reminder ina maana siku ikifika watapata notification kwamba leo ndio siku ya meeting, muda ukifika unaweza kujua wewe. Share screen ina maana kwenye kushare screen hapa kitu ambacho kinafanyika ni kuweza kushare kitu fulani ambacho kitakuwa kiko live. Naomba nikuoneshe katika mfumo kwenye simu kabisa live hapa niweze kuona jinsi inavyokuwa hizi features hizi, kwa sababu kwenye presentation unaweza usinielewe vizuri zaidi. Naomba niweze kuelekeza kwenye simu jinsi inavyokuwa kabisa ili uweze kuelewa hii kitu kinavyoenda. Na nikumbushe kitu kimoja kwamba hii Zoom meeting, kuna Zoom meeting za aina tofauti, kuna kama aina 4 au 3 kama sijakosea. Kuna hii ambayo ni ya free ambayo participant wanakuwa ni 100, lakini vile vile muda ambao utapewa kwa ajili ya kuendesha meeting yako ni dakika 40. Hii ni ya for free. Japokuwa kunakuwa kuna limited baadhi ya features ambazo hauwezi ukaziona katika free offer ambayo umepewa kwenye kutumia Zoom meeting kwa dakika hizo 40. Lakini kuna nyingine ambayo unalipia na kuna addition features ambazo zitakuwepo, lakini hautakuwa na nini? Hautakuwa na limited time. Yaani unaweza kutumia kwa muda mrefu zaidi unavyotaka. Sasa hii ya kulipia watu wengi huwa wanaifanya kwa makampuni. Ngoja nikuoneshe hapa, nadhani kitu kama hiki. Ukiangalia hapa, sisi ambaye tunaitumia sasa hivi ni hii hapa. Ni Zoom Basic Plan. Zoom Basic Plan hii ambayo inakuwa ni free, watu wengi tunaitumia. Kwa hiyo inaweza ni personal meeting ambayo unafanya na watu zaidi hata 100, host up to 100 participant, unlimited one-on-one meeting, kufanya one-on-one meeting, alafu kuna 40 minute limit group meeting. Yaani kama ni group meeting ni dakika 40 tu. Alafu kuna online support, video conference, hiyo ina maana zinaeleweka hivi vitu vingine. Lakini kuna hii nyingine ambayo inaitwa Zoom Pro, hii hapa Zoom Pro Plan ambayo yenyewe unailipia $18.99 per month. Unaona? Na hii inakuwa na vitu vyake, huwa inakuwa na features zake pia tofauti. Ukiangalia hapa yenyewe, mfano hapa included, okay, 100 participant ni kawaida hiyo. Lakini unlimited meeting duration, kwa hapo unaweza ukafanya kwa muda mrefu zaidi unavyotaka. User management, mtu ambaye anatumia unaweza ka manage admin features control, admin unakuwa na features za kuweza control meeting yako, reporting, custom person meeting ID, unakuwa na personal meeting ID na video angalau hapa ni MP3, MP4 cloud meeting, sawa, Skype for business. Unaona, kwa hiyo inakuwa na option ya vitu vingi. Kuna Zoom business plan, kwa hiyo ziko hizi hapa tatu. Zoom business plan unalipia $19, Zoom enterprise plan. Kwa hiyo ziko kama aina nne za hizi Zoom meeting. Sana sana wengi sisi huwa ambao tunaanza tunatumia hizi Zoom basic plan ambayo ni for free, lakini unakuwa ni limited dakika 40 tu. Dakika 40 zikiisha basi meeting yako inaisha. Lakini vile vile yenyewe inakuwa na kuna baadhi ya features ambazo unaweza ukazi access ukiwa na hii ya free ambayo hujalipia. Kwa hiyo ni kitu kama hicho ambacho nilikuwa nataka niweze kukwambia, lakini tuje live nikuoneshe kwenye simu jinsi inavyokuwa na baadhi ya vitu niweze kuelekeza pia. Naomba niingie hapa. Naomba niingie. Okay. Yeah. Ni muhimu sana tukazingatia hili somo, maana ni muhimu sana kwa wewe ambaye ni unataka kuweza kutumia Zoom meeting kwa ajili ya kufundisha. Kuna watu ambao wananifuata ni walimu, wanakuambia Lazaro, mimi nitawezaje sasa kushare na mtu vitu vyangu, nawezaje nikaweka content yangu kwenye YouTube, nataka nifundishe hesabu, nataka nifundishe Kiswahili. Sasa Zoom meeting ni moja kati ya application ambayo ni muhimu. Zoom meeting ni moja kati ya application ambayo ni muhimu na unaweza kutumia kwa ajili ya kitu. Ukiangalia hapa kwenye simu yangu, nataka niweze kushare na wewe kwenye simu hapa uweze kuangalia kitu kama hiki. Inaenda kwenye Zoom, naomba ionekane coach screen sharing. Okay, inakuwa kitu kama hichi. Nitabonyeza kwenye Zoom meeting. Zoom meeting itaniletea kitu kama hiki. Sasa hapa nataka niweze kuonyesha baadhi ya hizi features, mfano kama hivi. Ukiangalia hapa hivi kuna hizi features ambazo unaziona hapa. Ukibonyeza kwenye share kama ulivyoona, no, ngoja nikurudishe mwanzoni kabisa. Ngoja nikurudishe mwanzoni. Mfano hapa kuna hizi sehemu ambazo unaweza kupeleka kwenye, utabonyeza kwenye more kwanza uweze kufanya setting. Bonyeza kwenye more. Kubonyeza kwenye more kuna baadhi ya features ambazo utaletewa. Ukiangalia hapo kwenye hiyo features ni kuna ku claim host, raise hand, ina maana ni kwa mtu ambaye anataka kuweza kuuliza swali. Kwenye hii raise hand hapa ni mtu kama anataka kuuliza swali ndo anabonyeza sehemu. Alafu kuna kitu kingine hapa, kuna features zingine ambazo nadhani ni muhimu, inabidi mtu uweze kuzielewa, kwa sababu kwenye Zoom meeting kuna sehemu ambayo lazima uweze kufanya setting labda ya video kutokuonekana, video kutokuonekana.
Ukibonyeza hapa, hapa ni sehemu ya participant. Kwenye participant ina maana ni watu ambao wamehudhuria meeting yako, na unaweza ukachat nao. Ukibonyeza kwenye sehemu ya chat hapa, hii hapa unaweza ukachat na kila mmoja ambaye amejoin kwenye meeting yako, unaweza ukaandika kitu na kila mmoja akakiona pia. Kwa hapa ni sehemu ambayo unaweza ukachat na everyone, lakini vile vile kwenye send to unaweza ukachagua mtu wa kumtumia message yako. Unaweza ukabonyeza hivi ukaangalia wale participant uliokuwa nao and then ukamselect mtu mmoja ukasend ile message ambayo unataka kuweza kumtumia. Kwa ni uzuri wa Zoom meeting ndio uko hapo pia. Kitu kingine hapa, hapo unaweza uka-invite kwamba unaendelea na meeting, lakini unaweza uka-invite watu either kwa kutumia message, no, either kwa kutumia message za kawaida, kwa kutumia Gmail. Sana sana tunasema ukopi hapa. Ukopi hii URL link hii and then you share na watu. Unaona, una share na watu. Hii inakuwa ni vizuri zaidi. Ni Zoom meeting. Hapa hivi kuna audio. Mfano kuna watu wengine ambao huwa unakuta kwamba wanajoin kwenye Zoom alafu anakuambia mimi sikusikilizi. Sana sana ukiona mtu haumsikilizi ambaye ni kwenye Zoom meeting, huwa inakujaga ni hapa. Hii sehemu ya audio unataka uweze kuibonyeza, unataka uweze kuibonyeza hiyo sehemu ya audio hiyo. Hiyo sehemu ya audio unavyoibonyeza kwa mara kwanza unavyoingia kwenye Zoom meeting, labda ni siku yako ya kwanza, unavyoibonyeza hii, unapobonyeza hii mic yako itakuletea call via. Unaona? Kwa hiyo kwenye call via pale ndo
Unaweza.
unaweza kumsikiliza mtu ambaye ni anakuelimisha. Lakini vile vile kama hutaki utabonyeza, ukibonyeza hii mic na hii audio inakuwa kama nyekundu alafu inaweka kama kimstari, inamaanisha kwamba mtu anayefanya meeting hawezi kusikiliza. Lakini vile vile wewe kama ni una attend kwenye meeting, ukibonyeza hiyo sehemu ina maana mtu yule hawezi kusikiliza, lakini utamsikiliza mtu ambaye ameandaa meeting, host wa meeting. Lakini vile vile kama ni umeandaa meeting, hii sehemu ukibonyeza hivyo ya audio, ina maana watu ambao wame attend meeting yako hawawezi wakakusikiliza. Kwa hiyo lazima uweze ku unmute. Nadhani tutakuwa umeelewa concept hapo. Lakini vile vile kuna video, hii sehemu ya video hapa. Kuna sehemu ya video hapa. Hii sehemu ya video hapa. Hii sehemu ya video unavyo cancel vile, ina maana hauonekani. Wewe ambaye inawezekana ni umeandaa meeting, hauonekani kwa watu ambao ni wanakusikiliza. Lakini vile vile kama ni wewe umejoin kwenye meeting, unavyo cancel namna hiyo, ina maana yule mtu ambaye ni ameandaa ile meeting hawezi kukuona. Kwa hiyo ina maana hiyo. Kwa hiyo ina maana atakuwa tu anaona profile ya kwenye nini, ya kwenye application yako. Na uzuri kuna sehemu ya setting ambayo ni unaenda una set kila kitu kwenye application yako. Unaweza ukaseti kwamba nataka nikijoin tu kwenye meeting hii audio ijimute automatic, au nataka nikijoin kwenye meeting video ijimute automatic. Hivi vitu ambavyo ukiingia kwenye hii application kwenye setting utaviona na unaweza ukavirekebisha, ni simple kabisa. Kwa hiyo hapo ukiangalia, ukisema labda bwana mimi sitaki niweze kuendelea kushare, unabonyeza kwenye stop sharing, hii sehemu hapa utabonyeza stop sharing. Ukibonyeza stop sharing ina maana unaondoka kwenye kushare kile kitu ambacho ulikuwa unakishare. Kwa hivyo ni vitu ambavyo ni vya umuhimu sana sana kwenye Zoom meeting kwa wale ambao wanapenda kuweza kushare content na watu. Lakini vile vile unaweza kusema bwana, mimi nimeandaa somo, nataka niweze kushare na watu. Unaweza ukaandaa somo katika in term of PowerPoint. I mean PowerPoint. Mfano kama ni, naomba niweze kuonesha hapa. Mfano kama mimi hapa leo nimeandaa somo kupitia kwenye PowerPoint. Kwa sababu mfano kama umeandaa somo kwenye PowerPoint, utakuja kwenye share hapa. Ukibonyeza kwenye share yatakuja mafaili yako yatakuja, yatajipanga hapa. Kwa hiyo uta double click. Kama unatumia laptop uta double click kuweza kubonyeza ile PowerPoint yako. Mfano mimi hapa nimebonyeza PowerPoint jinsi ya kutumia Zoom meeting, niliandaa hii hapa. Kwa hiyo pia ni muhimu kuweza kujifunza jinsi ya kutumia Zoom meeting. Kwa hiyo kwenye Zoom meeting yako unaandaa masomo yako vizuri, ukishaandaa masomo yako vizuri ndio unakuja una share kwenye nani yako, kwenye webinar yako. Mfano kama hapa hivi mimi nimeshare, nimebonyeza sehemu ya kushare and then nikaja nikaselect document yangu kwenye PowerPoint niweze kushare na wewe. Kwa hapa umeandaa kitu kama hiki, topic content yote ambayo unataka kuweza kuifundisha, kama ni motivation speaker, kama ni public speaker, kama ni mtu ambaye unataka kufundisha somo lolote, si simple, ni vitu kama hivi unaviandaa. Unakiandaa kutumia PowerPoint, ukishakiandaa katika PowerPoint una save file lako And then utaenda kwenye Zoom meeting, una join kwenye Zoom, una start a meeting kwenye Zoom meeting yako, and then vitu kama hivyo vinajitokeza. Lakini pia nataka niweze kushare na wewe kitu kimoja hapa ili nisije nikakuacha hivi hivi kwenye kuseti nani yako, kwenye kuseti PowerPoint yako. Share, where do I want to share this? Kwa kitu ambacho nataka niweze kukuonesha, lakini hapa naona inagoma kabisa. Inagoma kabisa. Lakini ni nikuoneshe kitu. Yeah. Kwa hiyo kitu kama hichi, mfano nilikwambia kwamba ukisha sign in kwenye hii application au unakutana na kitu kama hiki. Vitu vyote vile setting ambazo nimekwambia kwamba unaweza ukaset kwamba ukianzisha tu meeting, audio yako iweze kujimute na video yako iweze kujimute, vyote unaifanyia kwenye hii setting hapo. Kwenye setting hapo ukibonyeza, kila kitu unaweza ukakiseti. Kila kitu unaweza ukakifanya hapo. Ukibonyeza hiyo sehemu itakuletea kila kitu ambacho utaweza kukiset. Kama unataka kuweza kumute audio nani yako, utabonyeza pale and then utaenda kwenye sehemu moja ambayo imeandikwa meeting. Utaenda kwenye sehemu moja ambayo imeandikwa meeting, na kwenye ile meeting utakutana na selections za aina nyingi sana. Utakutana na selections za aina nyingi sana. Kwa pale kinachobaki ni kuweza kubonyeza tu kuweza kuset. Mfano hapa kuna kitu imeandikwa auto connect device audio, kuna always mute my microphone, pale ndo na mute kwamba unapoingia tu kwenye meeting microphone yako inajimute kwanza, mic yako inajimute. Kuna always turn off my video, ina maana video yako kila unapotaka kujoin au unataka kuanzisha meeting yoyote, video yako inakuwa imejifunga mpaka uifungue mwenyewe. Show my connected time, drive mode. Kuna vitu ambavyo ukienda kwenye setting, ukibonyeza kwenye setting itaanza, kuna contact, kuna meeting, unaona? Alafu kuna notification, chat, about Zoom. Utaenda kwenye sehemu imeandikwa meeting. Meeting ndio utabonyeza, itakuletea selection, utaselect pale kwamba ni always mute my microphone, always turn off my video. Kwa hiyo hivi ni vitu vichache ambavyo nimeamua kuweza kushare na wewe, na imani kwamba kama utakuwa ni mchokozi kuweza kujifunza zaidi kwamba hii Zoom meeting ina be operated namna gani, kuna vitu vingi sana ambavyo utajifunza ndani yake. Mimi leo hii nimeamua kushare na wewe kusudi uweze kufunguka, uweze kujua hii Zoom meeting inafanyaje kazi. Kwa sababu watu wengi sasa hivi naona hawatumii, watu wengi wanataka kushare code, mtu hana kamera, hana microphone, Mtu labda hana device kwa laptop, lakini anakuambia mimi nitawezaje kushare na watu content nzuri? Ndio kitu kama hiki unaweza kufanya. Zoom meeting ni moja kati ya kitu ambacho ni kizuri sana. Hata wanafunzi. Labda wanafunzi unakuta labda ni mko kwenye discussion, kuna kitu ambacho mmekifanya labda hakijatimia vizuri, wanafunzi wa chuo I mean. Kuna kitu ambacho labda discussion kwa mnafanya kwa jambo halijaenda vizuri, na kila mmoja analeta visingizio hivyo kwamba leo hatuwezi tuka meet up kwenye group discussion. Mnaweza mkatumia Zoom meeting, wote mna laptop, unachukua mna download Zoom meeting, mnakuwa na group meeting. Na group yenu mnafanya discussion hapo. Kama ni swali mwalimu aliwatumia, mnaweza mkafanya discussion pia group meeting hapo mkadiscuss. Lakini simaanishi kwamba msiende kwenye group discussion kwa wanafunzi ambao mnanisikiliza, lakini ni kitu kizuri ambacho mnaweza mkakifanya. Kwa hiyo hata kila mmoja anaweza kaa kwenye anaweza kaa hostel, lakini mkafanya meeting yenu, mkadiscuss swali lenu, mkamaliza, mkapeana responsibility kwamba huyu fanya hivi, huyu fanya hivi, mkamaliza meeting zenu. Mnapokutana, mnakutana kwa ajili ya kusubmit kazi zenu. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho pia wanafunzi mnaweza kutumia ambao mko chuo, kikawasaidia, na mna MB za kutosha. Wanafunzi wa chuo mnakuwa na vifurushi vya chuo, mnaweza mkatumia pia, kitu ambacho kikawa favor sana katika mambo ya discussion, hasa kwenye magroup. Kwa hiyo ni idea tu mojawapo ambayo ni mwanzo kupata siku ya leo, lakini ningependa kujua kwamba umejifunza kitu gani kipya kutokana na kitu hiki ambacho nimeweza kufundisha katika siku ya leo. Usisahau kwamba huwa tunakuwa tuna mafunzo pia ambayo huwa tunatoa kila siku Jumapili, na tuna group ambalo tumeliandaa especially kwa ajili ya kutoa mafunzo kila siku Jumapili. Kwa hiyo kama ungependa kuweza kujiunga, comment chini, acha contact zako, au kama inawezekana nitaacha namba hapo chini uweze link ya kuntext WhatsApp, ni text WhatsApp, and then nitakuwa kwenye katika ile group ambalo tulikuwa tunakuwa na Zoom meeting kila Jumapili ambayo inahusiana na mambo ya biashara, na maana kitu ambacho tutakuwa tunajifunza. Kwa hiyo watch out hiyo link ambayo nitaituma, and then jitahidi tuweze kuwa pamoja. Ningependa kusikia comment yako pia. Usisahau kuweza kuacha comment, lakini usisahau pia kusubscribe katika channel yetu, share na watu wengine pia ili waweze kujifunza. Naomba nikutakia wakati mwema na Mungu akubariki.